Mbaya iache wema, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Mama, mama, dunia yote nakupa heshima, lakini lipo jambo moja, tabia yako inakera sana. Ulimuomba Mungu Baba ya kwamba Mungu nipe mme wewe, Mungu asikie kakupa. Sasa mume unaye nyumbani, mume atoka aenda kazi, anafanya kazi nzito, yawezekana ni ya mjengo. Akitoka kule baba amechoka, anapofika nyumbani akutana na mdomo mkali, badala ya karibu baba, umeanza yako mashutumu. Mama, mama, tabia hii ni kero sana.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Umejiunga na vikundi, vikundi vingine si vizuri sana. Unashinda mchana kutwa ukisengenya kijiji kwa kijiji, mambo hayo ni kero, maana sasa yametenganisha wengi, heshima yako imeshakwenda. Mama, jihadhari sana.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Umejifanya umeokoka, unasema unaenda misheni kule kule, wakaa siku nyingi, watoto wako nani aogesha? Hata jamani, ile nyumba ulipokoka ilikuwa na matope, jamani, yo inashangaza. Nyumba hiyo itasimama vipi kabla wewe haujaenda huduma? Tekeleza mambo ya nyumbani, mambo haya yanakuharibia nyumba yako. Mama, jihadhari, jihadhari mama, nyumba yako ipate kuwa sawa.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Mama mwerevu hujenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe, lakini yule mpumbavu huiharibu nyumba kwa mikono. Mama, sasa uketi chini utafakari kuhusu maisha yako, maana Mungu alo wa mbinguni anataka utekeleze jukumulo. Mama, mama, tabia hiyo jihadhari sana.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Mama, mama, kule nje unang'ara sana, lakini nyumbani watoto uchi walioga juma lilopita, wote mitani warandaranda. Mama haonekani sana, wewe kule una sifa, nyumbani kwako una sifa mama, kanisa nalo linakusifue, lakini nyumba hamuna sifa. Mama, mama, tabia hiyo uiache leo.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, Mambo yako yapate kuwa sawa.
Ulegevu ndio mwingi, hata shamba huwezi kulima. Wengine wakipanda sukuma zao, unaota utaenda omba, unaacha zao zikuwe, zikishakuwa kwao hubanduki, mara chumvi, mara nyanya, mara supu, nimwagie supu, hata kiberiti unaomba, na mikono yako siyo milegevu. Tabia hiyo iache mama, ili nyumba yako isimame.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Hata kanisa wafika kuchelewa, saa 5 ndiposa unafika. Mambo hayo yanashangaza sana, yamekuwa kero mbele za Mungu. Hivi hivi niimbapo, nyumba yako yaenda kuanguka. Jihadhari isianguke, sibaufa mama, nakushauri tabia hiyo uiache mama, nyumba yako ipate kusimama.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Tega sikio nikueleze, ukitaka nyumba isimame, mume wako mtunze sana, makahaba wasije mpora, watoto nao washughuliki, mashauri wewe uwape, na wale watu wa kwako nyumbani uwatunze kwa njia ya Mungu. Takapokuja Bwana Yesu Mungu wetu, mama usikie, thawabu yako itakuwa kubwa. Jiandae ili upokee. Ndiyo, thawabu yako mama itakuwa kubwa. Kaa ukijiandaa kuipokea mama.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Kila wakati ni maneno, ukali mwingi kama pilipili, kama sio pilipili, pengine ni yule chui mke. Mambo hayo yanashangaza sana. Tabia hii jihadhari mama.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Umeachiwa pesa nyumbani ya kwamba wako watoto wasome, au pesa zile mama zinunue chakula pale nyumbani, lakini ajabu pesa zote unapeleka kwa hiyo saluni. Tabia hiyo jihadhari mama, inaondoa heshima yako mama.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame. Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
Namalizia kwa shauri hili, muige mama yako Sara, kama siyo mama Sara, muige mama yako Dibora. Unapofanya hayo yote, maisha yako yatakuwa sawa. Mama yangu usife moyo wewe, kanisa kweli la kutegemea.
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame.
Ili kwa moyo
Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
nyumba kweli,
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame.
nyumba kwa moyo,
Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.
mambo ya kweli kweli yache kabisa
Tabia mbaya iache mama, ili nyumba yako isimame.
kwa moyo mama, nyumba yako.
Kwa moyo wote mshike Bwana Yesu, mambo yako yapate kuwa sawa.